Kombo Abel, nimerudi tena. Mimi ni Kombo Abel, mimi ni Mkenya, ninaishi hapa Switzerland in this moment. Kwa hivyo leo tutazungumzia kitabu cha Yohana. Nilikuwa nimeanza hii video lakini sikuimalizia. Kwa hivyo Yohana, Ufunuo wa Yohana, hii ni ufunguo, tutaongea kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana kumbe ni vitabu ziko capital 1 mpaka 22. Kwa hivyo tutaongea leo pale ambapo nitafikia nitaendelea maybe the next video. Mimi ni Mkenya, nimezaliwa Mombasa, nimekuja 1999 hapa Switzerland, August 1999. Wazazi wangu alikuwa Mswizi Sigrid Max. Babangu akatuleta huku Switzerland miaka baada ya 2004. 2004 babangu akakufa, akafariki. Kufariki sijui ni ugonjwa gani alifariki nao, sijui. Ikafika miaka miwili, baada ya miaka miwili mamangu akakufa juu ya ndege, nikisafiri na yeye kurudi Kenya. Nilikuwa namregesha Kenya, alikuwa anarudi forever Kenya. Alikuwa anataka kuishi Switzerland for ninio. Alikuwa anataka kurudi forever. Sasa mimi yale ambayo nitasema hapa, vile nilikuja hapa Switzerland nikashuka tu kwa ndege kufika Zurich. Nikishuka tu nikaweka miguu yangu chini ya Zurich ya floor ya Switzerland, nikaona msalaba mtu aliangusha. Nikachukua msalaba. Na mimi tangu totoni kutoka Kenya nilikuwa sijui Mungu vizuri. Nafika tu Switzerland ni kama vile Mungu anataka kuongea na mimi nikifika, ni kama vile Mungu alikuwa anajua tu nikifika Ulaya nitakuja nitamtafuta nitampata. So niko hapa nasoma kitabu cha Bible, kitabu cha Biblia takatifu. Wacha tuanze basi. Hii ni Ufunuo wa Yohana capital 1. Hiyo ni kwa English inaitwa The Book of Revelation. The Book of Revelation capital 1 verse 1. Huu ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. The Book of Revelation chapter, the Book of Revelation chapter 1 verse 2. Aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yani mambo yote aliyoyaona. Revelation 1 verse 3. Heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Revelation 1 verse 4. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenyu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakaye kuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi. Revelation 1 verse 5. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Revelation 1 verse 6. Na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Revelation 1 verse 7. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina.
Hebu nipunguze sauti ya hii speaker. Revelation 1 verse 8. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakaye kuja, Mwenyezi. Mwenyezi. Revelation 1 verse 9. Mimi Yohana ndugu yenyu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Revelation 1 verse 10. Na nilikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Revelation 1 verse 11, ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Philadelphia na Laodikia. Revelation 1 verse 12. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Revelation 1 verse 13. Na katika ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Revelation 1 verse 14. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. Revelation 1 verse 15. Na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba ilionekana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Revelation 1 verse 16. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Revelation 1 verse 17. Nami nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Revelation 1:18. Na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama niko hai, ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Yaani funguo za mauti na za kuzimu ya Revelation 1 verse 19. Basi huyaandikie mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Revelation 1:20 verse 20. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Kwa hivyo zile nyota ni vinara saba vya dhahabu, zile nyota saba ni malaika. Zile nyota saba ambazo aliziona ni malaika, na vinara ni makanisa. Okay. Sasa tunaenda Revelation capital 2 verse 1. Revelation, yani Revelation Ufunuo wa kwanza mlango wa pili.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Revelation 2 verse 2. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitayo mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Kwa hivyo kuna watu wanajiita mitume na kumbe ni waongo ya. Revelation 2 verse 3. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Revelation 2 verse 4. Lakini nina neno juu yako na kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Revelation 2 verse 5. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Revelation 2 verse 6. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukiayo matendo ya Wanikolai, okay, ambayo na mimi nayachukia. Okay, kwa hivyo Yesu anachukia Manikolai, Wanikolai. Unajua Nikolai, ikifika Disemba kuna wale Nicholas. Revelation 2 verse 7. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Kwa hivyo kuna bustani ya Mungu mbinguni, ya? Kuna the garden of God in heaven. Kwa hivyo in heaven kuna bustani ya Mungu, kuna Garden of Eden. Yeah, the garden of God in heaven. So there is a garden of God in heaven. The way the Bible say here in the book of Revelation. Revelation 2 verse 8. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Revelation 2 verse 9. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, mbali ni sinagogi la Shetani. Okay, hapa kuna watu ambao ni maskini lakini ni matajiri, na ambao kuna Mayuda, kuna Majusi ambao kuna Mayuda ambao wanajiita wao ni Mayuda lakini ni mazinagogo ya Shetani. Kwa hivyo kuna ma false Jewish people hapa duniani, wanaelewa? Okay, kuna false Jewish people ambao wanajiita wao ni ndio Jewish, the real Jewish, lakini wao ni zinagogi la mashetani. Revelation 2 verse 10. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Revelation 2 verse 11. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Revelation 2 verse 12. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Revelation 2 verse 13. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Revelation 2 verse 14. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unayo huko watu washikayo mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wavile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Revelation 2 verse 15. Vivyo hivyo wewe nawe unayo watu wayashikayo mafundisho ya Wanikolai vile vile. Umesikia hapa Wanikolai. Kwa hivyo ukiona Kenya watu wanaamini mambo ya Nikolai, sijui mambo ya Christmas, mambo ya Christmas, mambo ya Nicolaus, sijui mambo ya Nicholas katika Disemba, hapana. Hapa Yesu yongea hapa. So Revelation 2 verse 16, basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Revelation 2:6-17. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Revelation 2 verse 18. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Tiatira andika, haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Revelation 2 verse 19. Na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Revelation 2:20. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Mshasikia? Hii ni kuabudu masanamu, kama Waislamu wanaabudu majiwe huko Saudi Arabia hao. Wana Waislamu wanaabudu masanamu. Umeona hii? Haya. Sasa Revelation 2 verse 21. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Revelation 2 verse 22. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Revelation 2 verse 23. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, Na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Revelation 2:24. Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Tiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za Shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine. Revelation 2 verse 25. Ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Umesikia? Kwa hivyo Wakristo ambao washike sana neno la Mungu mpaka siku zile atakuja. Revelation 2 verse 26. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. Revelation 2:27. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma kama vyombo vya mfinyanzi vipondavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Revelation 2 verse 28. Nami nitampa ile nyota ya usubuhi. Aha, kwa hivyo kuna nyota ya usubuhi. Revelation 2 verse 29. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Sasa tunaenda Revelation, the book of Revelation capital 3. Ufunuo wa tatu mlango wa tatu. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Revelation 3 verse 2. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Revelation 3 verse 3. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Revelation 3 verse 4. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yayo uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Revelation 3:5. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Revelation 3:6. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Revelation 3:7. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afunguaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Revelation 3:8. Na yajua matendo yako, tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambayo hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Revelation 3:9. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, mbali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Revelation 3:10. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote. Aha. Kuwajaribu wakaao juu ya nchi, yani juu ya dunia. Revelation 3:11. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Revelation 3:12. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Revelation 3:13. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Revelation 3:14. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Revelation 3:15. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Revelation 3:16. Basi kwa sababu una ufungufungu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Revelation 3:17. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Yani na uko uchi. Revelation 3:18. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako usionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Revelation 3:19. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Revelation 3:20. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Revelation 3:21.
Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Revelation 3:22. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Okay, so now we go in Revelation chapter 4. Tunaenda Revelation chapter 4. Tunaenda Ufunuo 4 mlango wa 4. Tunaenda Ufunuo mlango wa 4. Baada ya hayo naliona na tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Revelation 4 verse 2. Na mara nilikuwa katika Roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Revelation 4 verse 3. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi. Revelation 4:4. Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Revelation 4 verse 5. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Revelation 4:6. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kwamba bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele mbele na nyuma. Revelation 4:7. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Revelation 4 verse 8. Na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakaye kuja. Kwa hivyo alikuwa anamsifu Yesu, eh? Revelation 4:9. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele. Revelation 4 verse 10. Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, Revelation 4:11, Amestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Sasa tunaenda Revelation 5, Revelation chapter 5, tunaenda mlango wa 5 mstari wa kwanza. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Revelation 5 verse 2. Nikaona malaika wenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahili kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Revelation 5 verse 3. Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Revelation 5:4. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Revelation 5:5. Na mmoja wao wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Revelation 5:6. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee, mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, alionekana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Revelation 5:7. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Revelation 5:8. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Revelation 5:10, Revelation 5:9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Revelation 5:10. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Revelation 5:11. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000. Revelation 5:12. Wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kuupokea uwezo na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Revelation 5:13. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake. Nilivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Revelation 5:14. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Tunaenda Revelation 6. Tunaenda mlango wa 6 mstari wa kwanza. Kisha nikaona napo mwana kondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Kwa ngurumo, njoo. Mlango 6 mstari wa Revelation 6 verse 2. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena, akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Revelation 6 verse 3. Na alipoifungua muhuri ya pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Revelation 6:4. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi, yani katika dunia, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Revelation 6:5. Na alipoifungua muhuri ya tatu, nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema, njoo. Nikaona na tazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Revelation 6 verse 6. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha changano kwa nusu rupia, na vibaba vitatu vya shahiri kwa nusu rupia, wala usiadhuru mafuta wala divai. Revelation 6 verse 7. Na alipoifungua muhuri ya nne, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema, njoo. Nikaona na tazama farasi wa rangi ya kijivujivuji, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya roho ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hawayani wa nchi. Revelation 6:9. Na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Revelation 6 verse 10. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Revelation 6 verse 11. Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao.
Revelation 6:12. Nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota Revelation 6:13, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile miti upukutishwavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi. Revelation 6:14, mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Revelation 6:15, na wafalme wa dunia na wakuu na wajemadari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima. Revelation 6:16, wakiimbia milima na miamba, tuangukieni, tustirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Revelation 6:17, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Sasa tunaenda Revelation 7. Revelation capital 7 verse 1, mlango wa 7 mstari wa kwanza. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Revelation 7 verse 2. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari. Revelation 7:3, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Revelation 7 verse 4, nikasikia hesabu yao waliotiwa mihuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000. Revelation 7:5, wa kabila ya Yuda 12,000 waliotiwa muhuri, wa kabila ya Reubeni 12,000, wa kabila ya Gadi 12,000. Revelation 7:6, wa kabila ya Asheri 12,000, wa kabila ya Naftali 12,000, wa kabila ya Manase 12,000, 12,000. Revelation 7:7, wa kabila ya Simeoni 12,000, wa kabila ya Levi 12,000, wa kabila ya Isakari 12,000. Revelation 7:8, wa kabila za Zabuloni 12,000, wa kabila ya Yusufu 12,000, wa kabila ya Benyamini 12,000 waliotiwa muhuri. Revelation 7:9, baada ya hayo nikaona na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Revelation 12:10. Wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Revelation 7:11. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu. Revelation 7:12, wakisema, amina, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uwezo na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Revelation 7:13. Akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Revelation 7:14. Nikamwambia, Bwana wangu, najua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Revelation 7 verse 15. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Revelation 7:16. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hari iliyo yote. Kuna watu wanapigwa na jua na kuna watu wana njaa. Hapa kwamba naongea juu ya Waafrika. Kwa vile Waafrika ndio wana njaa, wana kiu na njaa, na kuna joto na kuna jua sana Afrika. Okay, tuendelee. Revelation 7 verse 17. Kwa maana huyo mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemichemi za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Hapa Yesu yongea juu ya Waafrika ni kwa vile sisi ndio tunateseka hapa dunia, hapo kwa hii dunia. Kwa hivyo tunaenda Ufunuo wa Yohana capital 8. Tunaenda Ufunuo wa Yohana mlango wa 8 mstari wa kwanza. Hata alipoifungua muhuri ya saba, kukakuwa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Revelation 8 verse 2. Nami nikawaona wale malaika, nami nikawaona nami nikawaona wale malaika saba wasimamayo mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Revelation 8 verse 3. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa ufumba mwingi, ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Kwa hivyo kuna dhahabu mbinguni. Kama dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Kwa hivyo kuna dhahabu mbinguni.
Revelation 8:4. Na moshi wa ule ufumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Revelation 8:5. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo akakijaza moto wa madhabahu akautupa juu ya nchi, yani akautupa yani duniani. Kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Revelation 8:6. Na wale malaika saba wenye baragumu saba wakajifanya tayari ili wazipige. Revelation 8:7. Malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa mvua ya mawe na moto vilivyotangamana na damu, vikatupwa juu ya nchi. Theluthi ya nchi ikateketea na theluthi ya miti ikateketea na majani mabichi yote yakateketea. Revelation 8 verse 8. Malaika wa pili akapiga baragumu, na kitu mfano wa mlima mkubwa uwakao moto kikatupwa katika bahari, theluthi ya bahari ikawa damu. Revelation 8 verse 9. Wakafa theluthi ya viumbe vilivyomo baharini vyenye uhai, theluthi ya merikebu zikaribiwa. Revelation 8 verse 10. Malaika watatu akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni iliyokuwa ikiwaka kama taa, ikaanguka juu ya theluthi ya mito na juu ya chemichemi za maji. Revelation 8 verse 11. Na jina lake ile nyota yaitwa Pakanga. Theluthi ya maji ikawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalitiwa uchungu. Revelation 8:12. Malaika wa nne akapiga baragumu, theluthi ya jua ikapigwa na theluthi ya mwezi na theluthi ya nyota, ili kwamba ile theluthi itiwe giza, mchana usiangaze theluthi yake, wala usiku hivyo hivyo. Revelation 8:13. Kisha nikaona nikasikia tai mmoja akiruka katikati ya mbingu akisema kwa sauti kuu, ole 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 wao wakaao juu ya nchi, kwa sababu ya sauti zisaliazo za baragumu za malaika watatu walio tayari kupiga. Sasa tunaenda Revelation 9. Tunaenda Ufunuo wa Yohana mlango wa 9 mstari wa kwanza. Malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Revelation 9:2. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Revelation 9 verse 3. Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi. Revelation 9 verse 4. Wakaambia wasiadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Revelation 9 verse 5. Wakapewa amri kwamba wasiwaue mbali wateswe miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge aumapo mwanadamu. Revelation 9:6. Na siku zile wanadamu watatafuta mauti, wala hawataiona kamwe. Nao watatamani kukufa, nao mauti itawakimbia. Revelation 9:7. Na maumbo ya hao nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu. Revelation 9:8. Nao walikuwa na nywele kama nywele za wanawake, na meno yao yalikuwa kama meno ya simba. Revelation 9:9. Nao walikuwa na diri kifuani kama diri za chuma, na sauti ya mabawa yao ilikuwa kama sauti ya magari ya farasi wengi waendao kasi vitani. Revelation 9 verse 10. Nao wana mikia kama ya nge na miiba, na nguvu yao ya kuwadhuru wanadamu miezi 5 iliyokuwa katika mikia yao. Revelation 9:11. Na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu, jina lake kwa Kiebrania ni Abadoni, na kwa Kiyunani analo jina lake Apolioni. Revelation 9:12. Ole wa kwanza umekwisha pita, tazama bado ziko ole mbili zinakuja baadaye. Revelation 9:13. Malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu za dhahabu iliyo mbele za Mungu. Revelation 9:14. Ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungua kwenye mto mkubwa Frati. Mto mkubwa Frati. Revelation 9 verse 15. Wale malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Revelation 9:16. Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000. Nilisikia hesabu yao. Revelation 9:17. Hiyo ndiyo nilivyowaona hao farasi katika maono yangu, nao waliokaa juu yao wanadiri kifuani kama za moto na za samawi na za kiberiti, na vichwa vyao farasi hao ni kama vichwa vya simba, na katika vichwa vyao hutoka moto na moshi na kiberiti. Revelation 9 verse 18. Theluthi ya wanadamu wakauawa kwa mapigo matatu hayo, kwa moto huo na moshi huo na kiberiti hicho waliotoka katika vinywa vyao. Revelation 9:19. Kwa maana nguvu za hao farasi ni katika vinywa vyao na katika mikia yao, maana mikia yao ni mfano wa nyoka, ina vichwa, nao wanadhuru kwa hivyo. Revelation 9:20. Na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasiwasujudie mashetani na sanamu za dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti, zisizoweza kuona wala kusikia wala kuenenda. Revelation 9 verse 21. Wala hawakuhutubia uaji wao wala uchawi wao wala uasherati wao wala wivi wao. Tunaenda Revelation 10, Revelation 10 verse 1. Tunaenda mlango wa 10 mstari wa kwanza. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Revelation 10:2. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi, yani juu ya dunia. Mguu wake mmoja wa baharini na mguu wake mmoja wa dunia ya. Revelation 10:3. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo, na alipolia zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Revelation 10:4. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika, nami nilisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiandike. Revelation 10:5. Na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni. Revelation 10:6. Akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya haya. Revelation 10:7. Isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba watakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Revelation 10 verse 8. Na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, e, nenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika Aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Revelation 10 verse 9. Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, mbali katika kinywa chako kitakuwa kitabu kitamu kama asali. Revelation 10 verse 10. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu, na nilipokwisha kukila tumboni langu likatiwa uchungu. Revelation 10 verse 11. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na ufalme wengi. Tunaenda Revelation 11 verse 1. Tunaenda mlango kitabu cha Yohana, cha Ufunuo mlango wa 11 mstari wa kwanza. Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduao humo. Revelation 11:2. Na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Revelation 11 verse 3. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Revelation 11 verse 4. Hao ndiyo ile mizaituni miwili na vile vinara viwili visimamayo mbele za Bwana wa nchi. Revelation 11 verse 5. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo hivyo ndivyo impasavyo kuwaua. Revelation 11:6. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Revelation 11:7. Hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Revelation 11:8. Na mzigo na mizoga yao itakuwa katika njia ya maji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Okay, Yesu alisulubiwa Misri ama alisulubiwa Sodoma na Gomora? Upande za Sodoma na Gomora hapo ndio alisulubiwa. Hapo utaangalia ngojea. Nini? Yesu alisulubiwa Misri. Kwa hivyo si Israel, ni Misri. Eh? Misri ni Afrika. Okay, hebu ngojea, acha, ni vizuri kusoma Kiswahili. So, hebu tuendelee.
Tunaenda Ufunuo wa Yohana mstari wa 11, amini mlango wa 11 mstari wa 9. Na watu wa hao jamaa na kabila na lugha na taifa waitazama mizoga yao siku 3 unusu, wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini. Revelation 10, Revelation 11 verse 10. Na wakao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia, nao watapelekeana zawadi wao kwa wao, kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao kwa wao juu ya nchi. Revelation 11:11. Na baada ya siku hizo 3 unusu, roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia wakisimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu waliowatazama. Revelation 11:12. Wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni hata huku, yaani pandeni mbinguni. Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama. Revelation 11:13. Na katika saa ile palikuwa na tetemeko kuu la nchi, na sehemu ya 10 ya maji ikaanguka, wanadamu 7,000 wakauawa katika tetemeko lile, na waliosalia wakaingiwa na hofu, wakamtukuza Mungu wa mbingu. Revelation 11 verse 14. Ole wa pili umekwisha pita, tazama ole wa tatu unakuja upesi. Revelation 11:15. Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Revelation 11:16. Na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao wakaanguka kifulifuli, wakamshujudia Mungu. Revelation 11:17, wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, uliyeko na uliyekuwako, kwa sababu umeutoa uweza wako ulio mkuu na kumiliki. Revelation 11:18. Na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa na wa kuwapa thawabu yao watumwa wako nabii na watakatifu, na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na wa kuwaharibu hao waiharibiao nchi, hao waiharibiao nchi. Revelation 11:19. Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Tunaenda Revelation 12. Ufunuo wa Yohana mlango wa 12 mstari wa kwanza. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi uliokuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Revelation 12 verse 2. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Revelation 12:3. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Revelation 12:4. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akisimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Revelation 12:5. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakaye wachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Revelation 12 verse 6. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Revelation 12 verse 7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Revelation 12 verse 8. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Revelation 12:9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Revelation 12:10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Revelation 12:11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Revelation 12:5. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenyu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Revelation 12:13. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Revelation 12:14. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo. Revelation 12:15. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto Afanye kuchukuliwa na mto ule. Revelation 12:16. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Revelation 12:17. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikayo amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Tunaenda Revelation 13 verse 1. Tunaenda Ufunuo wa Yohana mlango wa 13. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake maji na makufuru. Revelation 13:2. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Revelation 13:3. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba vichwa vyake chaonekana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Revelation 13:4. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Hiyo kama Waislamu unasikia? Revelation 12:5. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Revelation 13:6. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakaao mbinguni. Revelation 13:7. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Wakapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha la taifa. Revelation 12:8. Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi ya dunia. Revelation 12:9. Mtu akiwa na sikio na asikie. Revelation 10:10. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiuawa kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Revelation 13:11. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Huyo ni Antichrist sasa. Revelation 13:12. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, Naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Revelation 13:13. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Revelation 13:14. Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Revelation 13:15. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Umesikia hiyo? Haya. Revelation 13 verse 16. Naye hawafanye wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio uhuru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vyao nyuso zao. Revelation 13:17. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza asipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Revelation 13 verse 18. Hapo ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu, aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666, yani 666. Umeelewa hiyo? Haya, tunaenda the book of Revelation 14 mlango wa 15, Ufunuo wa Yohana mlango wa 14 mstari wa kwanza. Kisha nikaona natazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Revelation 14:2. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu. Na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao. Revelation 14:3. Na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Revelation 14:4. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Revelation 14:5. Na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa. Revelation 14:6. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiria hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Revelation 14:7. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Revelation 14:8. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasharati wake. The Book of Revelation 9. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Revelation 14:10. Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Kwa hivyo yani utatiwa kibiriti. Revelation 14:11. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku. Hao wamsujudu huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeayo chapa ya jina lake. Revelation 14 verse 12. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Revelation 14:13. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, nam asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Revelation 14 verse 14. Kisha nikaona natazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Revelation 14:15. Na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya ile wingu, tia mundu wake ukafune, kwa kuwa saa ya kufuna imekuja, kwa kuwa mfuno ya nchi yamekomaa. Revelation 14:16. Na yeye aliyeketi juu ya wingu akautupa mundu wake juu ya nchi, nchi ikafunwa Nchi ikafunwa. Revelation 14:17. Kisha malaika mwingine akatoka katika lile hekalu lililoko mbinguni, yeye naye ana mundu mkali. Revelation 14:18. Na malaika mwingine akatoka katika ile madhabahu, yule mwenye mamlaka juu ya moto, naye akamlilia kwa sauti kuu yule mwenye mundu yule mkali, akisema, tia mundu wako mkali, akachume vichala vya mzabibu vya nchi, maana zabibu zake zimeiva sana. Revelation 14:19. Malaika yule akautupa mundu wake hata nchi, akauchuma mzabibu wa nchi, akazitupa zabibu katika shinikizo hilo kubwa la ghadhabu ya Mungu. Revelation 14:20. Shinikizo lile likakanyagwa nje ya maji ya mji, damu ikatoka katika shinikizo mpaka kwenye hatamu za farasi, kama mwendo wa maili 200. Tunaenda sasa tunaenda mlango wa mwisho. Tunaenda mlango wa mwisho wa 15. Revelation 15 verse 1, mlango wa 15 mstari wa kwanza. Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Revelation 15:2. Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu. Revelation 15:3. Nao wawimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo, wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli njia zako, e mfalme wa mataifa. Revelation 15:4. Ni nani asiyekuja, e Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe pekee yako u mtakatifu. Kwa maana wataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa. Revelation 15:5. Na baada ya hayo nikaona na hekalu la hema ya ushuhuda mbinguni lilifunguliwa. Revelation 15:6. Na wale malaika saba wenye mapigo saba wakatoka katika hekalu, wamevikwa mavazi ya kitani safi ya kung'aa, wamevukwa vifuani mwao mishipi ya dhahabu. Revelation 15:7. Na mmoja wa wale wenye uhai wanne wakawapa wale malaika saba vitasa saba vya dhahabu vimejaa ghadhabu ya Mungu aliye hai hata milele na milele.
Revelation 15:8. Hekalu likajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake, wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu hata yatimizwe mapigo saba ya wale malaika. So tunamalizia hapa, tutaendelea kurasa mlango wa 16 next time. Kwa hivyo nashukuru kwamba nashukuru Mungu. Hebu tuombe sasa. Mungu Baba, Mungu aliye mbinguni, Mungu ambaye alituma mtoto wake Yesu Kristo kuja hapa duniani na kufa katika dhambi zangu, Mungu wa Abraham, Jacob and Isaac, Mungu ambao alisema let it be a light, it was a light in heaven. Mungu ambaye aliumba heaven, mbingu na dunia. Mungu ambaye alituma Moses Egypt ku free wa Israelite ambao walikuwa slavery in 400 years ago, 400 years slavery. Kwa hivyo Mungu nakuomba tafadhali, mimi niko hapa Switzerland, nilinde. Asante umenipatia nguvu ya kusoma Bible, Biblia, na bado nitaendelea. Asante umenipatia uwezo wa kusoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kwa vile hii ufunuo kwa vile Mungu wewe unatuelezea siku za mwisho vile zitaonekana, na nimesoma nimeona vile siku ya mwisho itaonekana. Jua litakuwa giza na mwezi litakuwa kama damu. Hizo ndizo zitakuwa siku za mwisho ambao umesema katika kitabu cha Ufunuo. Na asante umenipatia wisdom ya kusoma. Nisamee madhambi zangu zote, nisaidie niachane na madhambi za dunia, nisaidie niachane na dunia, niachane na mambo za dunia, nipatie wisdom ya kuachana nayo katika damu yako Yesu Kristo, amen. So asanteni, asante sana yule ambao atanisikiza, asante sana umesikiza, na Mungu awabariki pale ambao mwanisikia, awalinde katika damu ya Yesu Kristo. Asante sana. Kombo Abel, tuonane siku nyingine, siku nyingine tuonane tena. Asante sana wale ambao wananisikia.